Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Jina langu naitwa Ahmed Sharif. Ndio mkurugenzi mtendaji wa iTravel Hajj and Umrah, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tuna mwaka wa 5 katika hizi huduma. Sina mengi ya kusema isipokuwa kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii hapa, na tunamuomba tuendelee kuwepo ili kuweza kutekeleza haya tulioazimia yote kwa ujumla. Lakini la pili ambalo la msingi ni washukuru viongozi wa Zanzibar, wa upande wa Zanzibar visiwani. Kuna profesa hapo, kuna Sheikh Takdir Sabri na Abdallah na Mohamed kwa kuweza kuratibu mambo yote ya huku bila sisi wenyewe kuwepo huku. Manake bila wao haya yote yasingeweza kufika. Lakini alhamdulillah. La tatu, napenda kuwashukuru nyie mahujaji watarajiwa na mahujaji wengine ambao watakuja baadaye na wengine ambao wasiokwenda haji ambao wanakuja labda kwenye semina kusikiliza kwa namna moja au njia nyingine. Napenda kuwashukuru sana kwa kuonyesha au kwa kutuamini kwamba iTravel Hajj and Umrah tunaaminika kwenu. Hilo ni la kupongeza, tumefurahi sana na tunashukuru sana. Baada ya hapo, kuna mambo machache ya kuzungumza kuhusiana na safari yetu kwa ujumla ili tujue tunaenda wapi. Inshallah safari yetu ya kwenda haji itakuwa baina ya tarehe 27, 28 mpaka 29 baina ya mwezi wa 5. Itategemea na ndege ambayo tutakayopata. Na kwa mahujaji wa Zanzibar inshallah mtasafiria kutoka hapa kwa ndege ya moja kwa moja mpaka Jida, na kutoka Maka kwenda Madina usafiri wetu ni wa treni kama tulivyoahidi au tulivyosema kwenye vipeperushi vyetu. Na pia tutaondokea Madina kurudi Zanzibar kwa mahujaji wa Zanzibar, lakini kwa mahujaji wa Dar es Salaam watarudia Dar es Salaam na wa Dar es Salaam wataondokea Dar es Salaam pia. Hili ndio swala la msingi, lakini swala lingine, mambo mengine yote katika uratibu yanakwenda vizuri. Tumebakia hatua za mwisho. Mahema tayari tushalipia, yameshakuwa tayari kwa ajili ya iTravel pamoja na taasisi zingine, na hoteli tayari tumeshafanya confirmation ya hoteli Maka ambayo ni kama mita 900 kutoka Masjid Haram. Pamoja na Madina tumeshafanya confirmation yenyewe ni kama mita 500 tu kutoka Masjid Nabawi. Kwa ufupi, utaratibu wote wa safari umeshakaa sawa kwa asilimia 85 labda. Kwa hiyo zimebakia asilimia 15 ambazo mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tushazikamilisha. Lingine la msingi, habari ya dawa. Dawa, kila hujaji anatakiwa awe na dawa zake za mwezi mmoja, asizidishe hapo. Na ni dawa ambazo ameandikiwa na daktari. Asije akachukua dawa ambayo hajaandikiwa na daktari, kwa sababu utaulizwa ya nini, utaanza kusema hii nimeweka akiba. Kule hakuna akiba. Dawa za akiba zote zitachukuliwa na taasisi. Dawa za vifua, dawa za malaria, dawa za maumivu, dawa za magonjwa ya kawaida haya tutachukua dawa za akiba pia, pamoja na hizo za sukari na presha za akiba kwa ajili ya ikitokea dharura. Lakini dawa zenu tunaomba sana mchukue dawa za mwezi mmoja ambazo umeandikiwa za matumizi yako. Usichukue dawa ziada, usichukue dawa niliambiwa na mtu fulani hii itanisaidia kwenye miguu, sijui kwenye nini, ambayo hujaandikiwa na daktari. Tunaomba usichukue. Hili ni swala la msingi sana. Swala lingine, taasisi itatoa begi. Itatoa begi la mgongoni, itatoa begi la kupima chini moja. Tutatoa ihram kwa wanaume, tutatoa Kanga kwa wanawake, tutatoa jalbibi kwa wanawake. Kwa hivi vitu vyote vitatolewa na taasisi. Kwa hiyo tutavileta siku ya mwisho ya semina ya kufunga semina ambayo ikikaribiana na safari ya hija. Na lingine, Sheikh kazungumzia mazoezi. Mazoezi hata ya kilomita 1 nasema ni kidogo. At least mtu anatakiwa afanye mazoezi kuanzia nusu saa mpaka dakika 45, akiwezekana ni saa nzima. Kwa hiyo ukizungumzia saa nzima, tunazungumzia utembee si chini ya kilomita 5 kwa siku. Kwa sababu lazima ujue unatembea kilomita 1 kutoka hotelini kwako kwenda msikitini na kurudi, manake ni kilomita 2. Sawa eh? Mara 5, kilomita 10 hizo kila siku utatembea. Mbali ya siku hizo za tawafu, mbali ya siku utakayofanya sai, mbali utakayokwenda kupiga mawe. Kwa hiyo tunawashauri mfanye mazoezi ya kutembea baina ya nusu saa mpaka saa kila siku, ikiujipangia, ikiwa alfajiri, ikiwa jioni, lakini mjipangie utaratibu huo, kwa sababu mbali na kuachwa na wenzio, pia we mwenyewe unahitaji kutembea kwenda msikitini. Hata tukiwa hoteli tukisema wengine hawaendi msikitini, we mwenyewe unaweza kutaka kwenda msikitini na wenzio. Kwa hiyo hii matembezi yatakuwepo kabisa, yani hakuna sehemu ambayo haitokuwa na matembezi. Hata sisi tuko karibu na msikiti, lakini bado utatembea. Kwa hiyo hili ni la kusisitiza sana. Na lingine, kila kitu kitakamilika. Kila kitu kitakamilika, tuondoe hofu. Kitakuja hapa, mtaondoka wiki moja kabla ya safari, semina ya mwisho, kila mtu atakuwa na tiketi yake, visa yake na vitabu na mambo hayo yote nilosema, begi na kadhalika. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tumejiandaa vizuri na alhamdulillah tumetoka, tumeanza mwaka wa 5 leo, tunakwenda vizuri na tunatarajia kukua zaidi ya hapa, na huduma zetu ni nzuri. Maka tunafikia hoteli, Madina tunafikia hoteli ya nyota 4 4, zote ni nyota 4 4. Kwa hiyo swala la msiwe na hofu kabisa. Na mizigo jamani, hauna haja ya kubeba mizigo mingi ya kwenda nayo, unaenda kufanya ibada kule. Kwa hiyo mbebe mizigo michache. Ndege wanaturuhusu nyingi, kilo nyingi. Tunaruhusiwa kilo 23 mara mbili na kilo 7 ya mkononi. Kwa hiyo ukiangalia hapo una kama kilo 50 hivi. Lakini kutokea hapa Tanzania huhitaji mizigo mingi. Chukue nguo zako za kiasi basi. Kwa sababu tunajua na tuna uzoefu. Watu wanaotoka kule wanakuwa na mizigo mingi kuliko inayotoka hapa kwenda kule. Sasa ukishabeba, ukishatimiza kilo 50 zako ukienda nazo kule, utarudi na nini? Ndio utaanza kutafuta watu, oh nisaidie, nisaidie. Na hilo swala la kusaidiana tunalikataza, kwa sababu sisi binadamu hatujui unayemsaidia atakuwekea nini ndani yake. Umeelewa? Hizi tahadhari lazima mchukue. Mtu una kweli nia yako nzuri, mwenzio unataka kumsaidia, unaweza kumsaidia, lakini ndani ameweka nini? Mwisho wa siku ile tegi itakuja kwa jina lako. Kifika nini airport hapo, amepekua, amekutana na vitu sivyo, unaitwa Mohamed, njoo hapa. Yule Hamisi hayupo na wewe tena. Na atakaye uwezi ukasema nilimsaidia kuweka. Haiwezekani. Umeelewa? Kwa hiyo tuliangalia ili tuwe na tahadhari nalo. Sawa eh? Tahadhari nyingine ni kuhusiana na taasisi yetu. Labda mnasikia maneno mabaya nje huko. Sisi taasisi yetu ni ya uhakika, hakuna kubabaisha, na tunachokiahidi hapa tutakitekeleza. Labda Mwenyezi Mungu asipende, lakini yote tunayoyasema hapa mtakutana nayo kule. Sawa eh? Lakini kuna lingine la tahadhari sasa. Hili linalokuwa nje ya uwezo wetu, tutawaomba radhi mtusame, kwa sababu haikuwa makusudio yetu. Kwa mfano mwaka jana tulipata shida sana kwenye mahema. Lakini mahema haikuwa shida ya taasisi A wala taasisi B wala taasisi C. Ilikuwa ni shida ya wahudumu wa kule wanaotoa service provider wa mahema. Wameenda kuchanganya mahema, Wameenda kutoa mahema mengi, mahema machache wamewapa watu wachache. Kwa hiyo kulikuwa na vurugu hizo. Kwa hiyo mnaweza mkasikia kwamba mwaka jana kulikuwa na matatizo ya hema, lakini mjue matatizo kama hayo hatuhusiki moja kwa moja sisi. Sisi tunalipia huduma, tunategemea tupate huduma. Hasa unalipia huduma lakini hupati huduma. Miaka mitatu iliyopita yalitokea hayo hayo, lakini ile taasisi ambayo ilofanya makosa iliomba radhi na baadaye tukaendelea, na mwaka huu tumezikataa katika hizo taasisi ambazo zinatoa huduma ambazo hazikidhi mahitaji yetu. Swala lingine, subra. Katika hii haji nzima hii inahitaji subra. Lazima muwe na subra ya kutosha. Tunaweza tukakuambia hotelini saa 4 au toka saa alfajiri, baada ya alfajiri tunaondoka jamani, basi inakuja usiku saa 6. Wewe toka alfajiri unasubiri basi. Sasa hebu niambie hapo utanilaumu mimi ninakosa gani? Umeelewa kama taasisi. Sasa kuna vitu vingine vinakuja nje ya uwezo na kutokana na uhalisia wenyewe wa pale. Wanahudumiwa watu zaidi ya milioni 2.5. Mabasi ya kubeba watu milioni 2.5. Kwa hiyo hatutegemei kwamba sisi iTravel kama iTravel tutapata huduma pekee. Kwa hiyo huduma zinakuwa kwa pamoja. Kwa hiyo hili swala la subra ni kitu muhimu sana katika hii ibada ya hija, kuanzia usafirishaji mpaka Maka, mpaka hoteli, mpaka unarudi nyumbani, lazima uwe na subra ya kutosha, kwa sababu usipofanya subra utaharibu haji yako, na we haji yako umeigharamia au mtu kakugharamia. Kwa hiyo lazima muwe na essence ya subra kila eneo, na unapoona jambo linakutatiza rudi, viongozi wetu wapo, watakuwepo na nyie full time. Rudi kwake, bana, na tatizo nimeliona ili 1 2 3, unatoa maelezo, la kuweza kurekebishwa linarekebishwa, la kufanyiwa kazi linafanyiwa kazi, tunaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe na subra. Baada ya hapo nawashukuru sana. Mwenye swali lolote anaweza akaniuliza, nifungue mlango wa maswali ya kwangu labda na ya shekhe, ili tuweze kuendelea.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.